Yeye alituokoa kutoka katika nguvu ya giza, akatuleta salama katika utawala wa mwanaye mpenzi, ambaye kwa njia yake tunakombolewa, yaani dhambi zetu zinaondolewa. Kristo ni mfano kamili unaoonekana wa Mungu asiyeonekana. Yeye ni mwana mzaliwa wa kwanza, mkuu kuliko viumbe vyote. Neno la Bwana.
Zangu tumsifu Yesu Kristo. Basi kanisa letu kama tunavyofahamu lina desturi ya kumsifu na kumtukuza Mungu kwa sala na zaburi kabla ya maadhimisho yake makubwa. Sherehe zake zote hata Jumapili, kwa sababu ni maadhimisho ya ufufuko wa Bwana, zinakuwa na vijilia, zina masifu ya jioni. Hii ni kwa sababu desturi hii inatayarisha au inaweka mazingira ya kukesha kiroho kabla ya adhimisho kubwa au kabla ya maadhimisho yajayo yaliyopangwa na Mama Kanisa, kusudi yale maadhimisho yafanyike kwa uzito ambao unastahili. Jioni ya leo tunashiriki pamoja sala hii ya kanisa kwa nia ya kumsifu Mungu na kuwaombea hawa wenzetu kabla ya tukio kubwa lililo mbele yao, tukio la kupokea daraja takatifu la upadre kwa shemasi wetu mmoja, lakini vile vile daraja takatifu la ushemasi kwa mafrateri 11. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu asikilize sala zetu. Tunawaombea hao ambao watawekwa wakfu wapokee neema na baraka za Mwenyezi Mungu ambazo zinahitajika kwa ajili ya daraja wanalopokea. Tutawasikia mafrateri wetu hawa ambao wanatayarishwa kwa daraja la ushemasi wakiungama imani mbele yetu. Wanaungama imani watakayoishi, imani watakayoifundisha, wanaungama mbele ya Mungu na mbele yetu. Lakini pia watafanya kiapo cha useja, kiapo ambacho kinagusa uhuru wao. Watafanya hivyo kwa hiari yao, lakini wakitegemea neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tunawaombea ili wawe waaminifu mbele ya Mungu na waishi viapo hivyo pamoja na imani wanayoungama inavyostahili. Nikianza na hili la kuungama imani, tunamuomba Mungu waishi imani na kuifundisha kwa maneno na matendo yao. Sehemu hii inawahimiza au kuwadai wafanye hivyo bila kupunguza wala kuongeza chochote. Kanuni ya imani watakayoungama inasema, inasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu katika kanuni ya imani. Kwa hiyo hawataongeza wala hawatapunguza. Haya ni mafundisho ya kanisa. Pia watapokea na kushika mafundisho ya kanisa. Hii ni pamoja na mapokeo ya kanisa. Kanisa letu linayo mapokeo ambayo ni sehemu muhimu katika kulijenga na pia kuliongoza au kulihudumia. Kwa hivyo wataahidi kupokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani, sio vipengele au Zake pamoja na maadili ambayo Mama Kanisa atadai wayashike kwa njia zote au njia mbalimbali. Inaweza kuwa kwa njia rasmi au kwa njia ya pekee, yale ambayo yamewekwa kwa namna tofauti pekee kutokana na umuhimu au kwa namna ya kawaida ya mafundisho ya Kanisa. Kuna ambayo yanahimizwa hasa katika haya kuhusu kanisa. Kwanza, kanisa takatifu. Kanisa takatifu Katoliki na la mitume. Kuhusu kanisa, ndani yake kuna sakramenti. Sakramenti zote saba wazifahamu na vile vile wazihudumie na mafundisho yake wayasimamie. Tatu, sadaka takatifu ya misa. Na nne, kutii au kutambua uhalifa wa Baba Mtakatifu. Kanisa letu ni la mitume, kiongozi Kristu, lakini chini ya Kristu Baba Mtakatifu ambaye ndiye kiongozi wetu wote. Haya lazima wayashike bila kigugumizi, na tena sio kwa fikra za kujaribu. Sehemu ya pili ambayo ni ya kiapo cha useja. Kiapo hiki ni uthibitisho wa nia yao ya kumtumikia Mwenyezi Mungu na watu wake bila kugawa mapendo yao. Wataahidi na kuishi bila kuoa, au wataishi usafi wa moyo kwa kutoa na kushika nidhamu ya useja kwa hiari, kwa uelewa sahihi, kwa uhuru na mwisho kwa kujifunga kwa maisha. Maelekezo yanasema kwamba hawa watakumbatia kwa hiari nadhiri ya useja mbele ya kanisa. Maelekezo katika vitabu hivi au rubrics zinaeleza hivyo kwamba ni nadhiri ya useja ambayo wataishika mbele ya kanisa. Pia watakubali wajibu wa sala za kanisa. Sala kama hivi tulivyofanya ni sehemu muhimu katika safari ya maisha yao. Ni pamoja na ibada, kufundisha neno, kuishi ukarimu kama wa Kristo. Sasa ukarimu wa Kristo ni jambo la pekee na unahitaji sadaka, ni majitoleo. Katika somo ambalo tumesikia, tumeambiwa Mungu alituokoa kutoka nguvu ya giza kwa njia ya mwana mpenzi Kristo. Kwa maneno mengine, Kristo huyu alijitoa. Ukarimu wake ni kwa kujitoa kwa maisha. Sadaka yake ndiyo inayotulisha wakati wote wa safari ya maisha. Anayepokea daraja hili anao wajibu wa kujifunza ukarimu huo na kuishi. Yeye huyu Kristo ni mfano kamili unaoonekana wa Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo ni ufunuo wa Mungu kwa mataifa. Sisi wahudumu, ikiwemo mashemasi, ni vyombo vya kusaidia kufunua siri ya Mwenyezi Mungu, ufunuo huo. Tuwaombee na tuwasindikize kwa sala katika nia hii, ili wawe watumishi ambao ni waaminifu kwa kanisa. Na tatu, wanakubali pia wajibu wa kushika masharti. Hii ni pamoja na sheria za kanisa kwa unyenyekevu. Shika sheria za kanisa na kutii. Kutii inaweza kuwa pia kwa viongozi, lakini kujali maelekezo na misimamo ya kanisa Katoliki. Na nne, wajibu wa kutoa mfano, mfano wa maisha. Hapa mfano una maana ya kuishi fadhila njema. Fadhila njema Zitakazoonekana kwa maneno yao na matendo yao. Roho ya sadaka na majitoleo, namna ya kuonyesha fadhila hizi. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, tunawaombea ninyi muyazingatie hayo yanayohusu imani mtakayoungama, lakini yanayohusu pia viapo hivi ambavyo mtafanya kabla ya zawadi ambayo kanisa linawapa kwa njia ya wito mnaopokea. Lakini kwa upande wetu sisi tuendelee kuwaombea siku ya leo na siku zote, tuwasindikize kusudi wabaki waaminifu na wadumu katika safari ya wito. Tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya tafakuri hii iliyotolewa na Mhashamu Baba Askofu, mkurugenzi wa miito atawaita wale watakaoweka kiapo cha useja, na kila atakayeitwa ataitika nipo, na atajongea mbele ya altare akibaki amesimama mbele ya Mhashamu Baba Askofu. Baada ya wote kufika mbele ya Baba Askofu, kila mmoja ataweka kiapo huku akishika Biblia takatifu mkononi mwake.
Wale watakaoweka kiapo cha useja wajongee hapa. Frateri Joseph Leandri Madai.
Nipo.
Frateri Paulo Melanio Mahega.
Nipo.
Frateri John Patrice Geje.
Nipo.
Frateri Renatus Deoscori Nawe.
Nipo.
Frateri Eleuteri Shaa Mau.
Nipo.
Frateri Cosmas Theodori Mawai.
Nipo.
Frateri Deogratias Daniel Tarno.
Nipo.
Frateri Joseph Demetrius Awe.
Nipo.
Frateri Richard Marco Manda.
Nipo.
Frateri Sweetbert Martin Gregory.
Nipo.
Frateri Antoni Jeremiah Tipe.
Nipo.
Wote kwa pamoja wanajongea mbele ya altare hii na wakiinamia altare hii. Sasa wanamwelekea Mhashamu Baba Askofu na wataweka kiapo cha useja huku wakishikilia Biblia takatifu katika mikono yao kila mmoja. Sisi tunaoshuhudia tuendelee kuombea.
Mimi Frate Joseph Leani B. Madai, baada ya hapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa na kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hili takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hilo takatifu ninayotaka kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake zinakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Baada ya kuweka kiapo, anakwenda altareni kuisaini na kurudi alipokuwa amesimama.
Mimi Frateri Paulo Melanio Maega, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa Askofu Antoni Lagwen na baada ya kuhoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hili takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, natambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sherehe hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateri John Patrice Geje, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa Askofu Antoni Lagwen na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya Daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambazo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateri Renatus Deoskori Lawen, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa Askofu Antoni Lagwen na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupewa daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa na kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kutimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu.
Mimi Frateri Eleutheri Amao, baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa Askofu Anthony Lagwen na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe, kwa kiapo nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote Na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu nayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu wake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kutimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu hadi mwisho wa maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaapa na ninaahidi, ili Mungu anisaidie pamoja na hii Biblia takatifu ambayo ninaigusa kwa mkono wangu. Mimi Frateri Eleutheri Almao.
Mimi Frateri John Patrice Geje.
Mimi Frateri Josefu Leandri Madayo.
Mimi Frateri Paulo Melanio Maega.
Mimi Frateri Renatus Dioscori Nawe.
Mimi Frateri Cosmas Theodori Makwaju.
Mimi Frateri Joseph Demetrius Awe.
Mimi Frateri Sweetbert Martin Gregory.
Mimi Frateri Antoni de Maitipe.
Ninasadiki na kuungama kwa imani thabiti yote na kila kitu katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, ninapokea na kushika yote na kila kitu kuhusu mafundisho ya imani na maadili yanayoeleza Mama Kanisa kwa njia rasmi na kipekee au katika mafundisho yake ya kawaida, hasa yale ambayo yanahusu Kanisa Takatifu pamoja na sakramenti zake.
Na sadaka takatifu ya misa na uhalifa wa Baba Mtakatifu wa Roma.
Wanaelekea altareni kusaini wawili wawili. Wakati wimbo wa mito unaweza ukaimbwa.
Kuanzia kwenye kiti kizani.
Mataifa yote yatabarikiwa katika yeye. Mataifa yote yatamtukuza. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwani mkuu wa milele, katika wewe tumewezeshwa kumwabudu Mungu ipasavyo. Kwa njia ya kanisa lako uwajalie watu wote kushiriki katika ibada hiyo. Ulikuja kwetu kuwa mganga wa roho na mwili, uwapatie nguvu wagonjwa na kuwarudishia afya njema. Umejaa huruma na uwezo wa kukomboa, wawezeshe watu wote kugundua furaha kuu ipatikanayo kwa kutubu. Mfalme mwenye nguvu, ulivunja minyororo iliyotufunga. Uwape nguvu na faraja wale walio gerezani. Bwana wa uzima na mauti, ulifungua mlango wa mbingu, wapokee marehemu katika utukufu wako.
Na sasa tusali kwa maneno yale ambayo Bwana ametufundisha. Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe na maovu. Mungu uliye Baba, nuru ya wanadamu wote, uifanye mioyo yetu ing'ae kwa utukufu wa nuru ile ambayo zamani uliwaangazia baba zetu katika imani. Uwajalie watu wako furaha na amani ya kudumu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Ndugu zangu, tunawashukuru wote kwa kushiriki. Nashukuru, tuendelee kuwaombea. Nashukuru wale ambao ni wageni wetu, ndugu jamaa za mafrateli wetu pamoja na ndugu za shemasi wetu. Mwenyezi Mungu awabariki. Tunaukimbilia ulinzi wake. Mzazi mtakatifu wa Mungu, utunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Bwana